Nimefanya mawasiliano na nina maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenielekeza nimwelekeze kamishna, hawa wananchi 357 tutawatafutia viwanja, watapewa viwanja. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Tena kwa mtazamo wangu mimi, kuna eneo pale la CCT, kwa sura yangu mimi ni eneo zuri kuliko mnalotoka hapa. Dr. Samia amenielekeza kwa utaratibu ule ule wa busara zake, hekima zake na huruma yake, hawa wananchi 357 ni kuelekeze kamishna msaidizi uhakikishe kwenye zoezi pale wanapata viwanja na huo mkono wao wa heri, wapishe mita 500, tulinde ili bwawa kwa faida yetu na vizazi vyetu. Kesho na kesho kutwa ukimwona mtoto wako, mjukuu wako anakunywa maji Morogoro, umwambie maji haya yanapatikana kwa sababu tulilinda bwawa. Ambacho nawaomba wananchi, labda mshukuru Mungu sababu maamuzi yameishia kwenye mita 500. Kuna tabia ya kuanza kutegesha tegesha huku juu, muache. Kwa sababu sio kila wakati kutakuwa na busara, hekima na huruma. Kuna mambo tena ya mlima, DC utakuja kutoa maelekezo. Maana kuna mtu anasikia toka 500 anahamia juu. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi waziri kwa umbo kidogo mdogo, lakini kwa masikio yako mengi. Mkuu wa mkoa yuko hapa, hatuwezi kuja hapa bila kuwa na masikio. Mwingine anategua huku, anategesha huku. Mwache. Tufanye haya tukiheshimu maamuzi aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa hali ya kawaida yale maamuzi ya 2019 ya baraza la mawaziri ilikuwa hapa tupime kilomita 3 watu waondoke. Lakini serikali anayoongoza Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi aliyeniteua kuwa waziri wake wa ardhi, nina maelekezo mahususi ya wakati wote kwenye maamuzi ya wananchi kuweka maslahi ya wananchi mbele, na haya ndio maagizo ya serikali. Nawashukuru sana, naombeni ruhusa tuendelee na ratiba nyingine. Mwenyekiti, tufungie kikao, tuwae eneo lingine kabla giza halijaingia.